Nairobi, the station with a difference.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh na karibu. Mawaziri watatu wapya wataapishwa leo katika ikulu ya Nairobi baada ya kuidhinishwa na bunge la kitaifa jana. Waziri wa Kilimo Mutahi Kagwe ambaye alihudumu kama waziri wa afya katika serikali iliyopita, William Kabogo aliyeteuliwa kuwa waziri wa habari, mawasiliano na uchumi wa kidijitali pamoja na waziri wa biashara Lee Kinyanjui watakula viapo vya utendakazi kuanzia majira ya saa 4 asubuhi. Watatu hao waliidhinishwa na kamati ya bunge kabla ya bunge lote kuwaidhinisha jana. Jumla ya wafanyikazi hewa wa umma 17,000 wamealikwa kwa kulip, samahani, jumla ya wafanyikazi hewa wa umma 17,000 wamemulikwa kwa kulipwa mishahara bila kufanya kazi kulingana na ripoti ya Tume ya Utumishi wa Umma PSC. Wafanyikazi hao hewa ni wa kutoka mashirika mbalimbali ya serikali. Baadhi ya mashirika yenye idadi kubwa ya wafanyikazi hewa ni Ikulu, KBC na Kenya Railways. Ikulu ina wafanyikazi hewa 156, wafanyikazi 1689 wakiwa kwenye orodha ya kulipwa mishahara, ili hali ukaguzi wa watu uliofanywa ulikuwa na idadi ya wafanyikazi 1553. Bunge la Taifa limeandaa mkutano wa siku 3 mwishoni mwa mwezi huu mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru, ili kutathmini utendakazi wa bunge hilo na pia kupanga ratiba ya mwaka 2025. Wakati wa kikao maalum, spika wa bunge la Taifa Moses Wetangula alisema mkutano huo utaandaliwa kati ya tarehe 27 hadi 31 Januari mwaka huu. Kulingana na spika huyo, mkutano huo utajumuisha vikao vya mijadala pamoja na vikao vitakavyoongozwa na wataalamu wakiwemo wabunge wa sasa na wale wa zamani. Hatimaye ofisi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu inasema mpango wa kuwaachilia mateka umekubaliwa. Netanyahu alikuwa amechelewesha kura ya baraza la mawaziri kuidhinisha mpango wa kusitisha mapigano kule Gaza uliotarajiwa jana, akishutumu Hamas kwa kutaka mabadiliko ya dakika za mwisho kwenye makubaliano hayo. Mapema leo ofisi yake ilisema Netanyahu alikuwa amefahamishwa na timu ya mazungumzo kwamba makubaliano kuhusu mpango huo yameafikiwa. Dakika 3 baada ya saa 4, msikilizaji, mwendo wa saa 5 tutakuwa tunapokea muhtasari zaidi. Endelea kuwa nasi, mimi nafahamika kama Abubakar Juma.